Tunawataka wanawake wa Chadema kuomba radhi na kuacha mara moja kukuita wewe muuaji. Mheshimiwa Mwenyekiti na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, umekuwa kielelezo cha uwezo wa juu wa wanawake na hasa katika kuonyesha ustahimilivu wa hali ya juu kwenye uongozi katika kipindi hiki cha uhuru wa vyombo vya habari, uhuru wa kutoa maoni, uhuru wa matumizi ya mitandao. Licha ya kwamba mara kadhaa kuna wenzetu wametumia uhuru huo vibaya, kukutweza utu wako, kukubeza na kukukebei, kutumia lugha isiyo staha, lakini Mheshimiwa Rais umekuwa kimya na kuendelea na majukumu ya kuongoza nchi kwa mafanikio makubwa. Hakika marais wa namna hii hupatikana mara chache sana. Tunakushukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupatia aina ya rais ambaye hata duniani anaheshimika, anatambulika na wanakutunuku zawadi mbalimbali. Hongera sana Mheshimiwa Rais wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hatupendezi kwa baadhi ya vyama kutotimiza wajibu wao na kuanzisha taharuki kila wakati. Vyama vya siasa nchini vinafanya siasa katika mazingira yaliyotengenezwa na wewe Mheshimiwa Rais. Wamefanya mikutano ya hadhara nchi nzima bila ya kubugudhiwa. Kwa mara ya kwanza baada ya miaka mingi wamefanya maandamano kila kanda kadiri walivyopanga na kupatiwa ulinzi kadiri walivyohitaji. Na kwa historia ya vyama vya siasa nchini ni mara ya kwanza kupata fursa hiyo. Umezungumza nao kupitia baraza la vyama, umewawezesha kukutana pamoja na kupitia kikosi kazi, hata pale baadhi walipokataa kushirikiana mazungumzo kupitia baraza la vyama na kikosi kazi, lakini ulitoa fursa na upendeleo kwa mazungumzo na CCM peke yao. Umejitahidi sana Mheshimiwa Rais, lakini kuna chama kinataka kusikilizwa matakwa yao tu, kinataka kuonekana bora kuliko vyama vingine vya usajili. Hivi ni kwa nini kinajipa umuhimu kuliko vyama vingine vya siasa vilivyosajiliwa hapa nchini? Sasa wametikisa kiberiti, wamekuta kiberiti kimejaa na kina njiti na njiti zake zinawaka. Mama Samia oye! Nani kama Mama Samia? Watahangaika sana. Mheshimiwa Mwenyekiti na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pia Tanzania hatuungi mkono matukio yanayotokea ya utekaji na mauaji mbalimbali hapa nchini. Tunalaani matukio hayo kwa nguvu zote. Bado tuna imani na vyombo vyetu vya usalama vinavyoendelea kuchukua hatua mbalimbali hapa nchini. Hata hivyo, matukio haya yasiwe sababu ya kuvunja amani ya nchi yetu, bali vyombo vyetu kutoa ushirikiano wa viashiria na matukio mbalimbali ya uvunjifu wa amani yanayojitokeza katika maeneo yetu. Wanawake tutambue waathirika wakubwa panapotokea vurugu, amani na usalama, ni wanawake na watoto ndio wanaoathirika. Nawapongeza sana wanawake wa mkoa wa Dar es Salaam kwa kutoshiriki maandamano yaliyoitishwa hivi karibuni. Tunataka kuambia vyama kutaka kuleta vurugu na machafuko hapa nchini kuwa wachezee ndevu, wasiichezee dola. Mheshimiwa Mwenyekiti na Rais wetu, UWT ni jeshi lako, tupo imara kama chuma cha pua, hatuna woga wowote pale. Tunaponyamaza kimya, sio kwamba tunawaogopa, hapana, bali tunaishi misingi ile ya 4R uliozianzisha. Kwa sasa nasi tunasema imetosha, na tunakemea tabia mbaya walioionyesha wanawake ambao ni wanachama wa chama cha Chadema, kitendo cha kukuita wewe muuaji na kubadilisha wimbo wa pambio na kuongeza maneno yao ya hovyo hakikubaliki. Na kuzingatia msiba huo ulikuwa wa Kiislamu, tunawakumbusha wasisahau walikualika kuwa mgeni rasmi katika Baraza la Wanawake la Chadema BAWACHA wakati wa maadhimisho ya siku ya wanawake duniani tarehe 8 mwezi wa 3 23. Kwa umuhimu wako walikupatia tuzo ya maridhiano na wa kuwa rais wa kwanza Afrika na duniani kukubali mwaliko kutoka chama cha upinzani.
Wakiendelea kukukashifu na kukunenea lugha mbaya, haki ya Mungu, tutakula nao sahani moja. Tunawakumbusha wasisahau walikualika kuwa mgeni rasmi katika Baraza la Wanawake la Chadema BAWACHA wakati wa maadhimisho ya siku ya wanawake duniani tarehe 8 mwezi wa 3 23. Kwa umuhimu wako walikupatia tuzo ya maridhiano na wa kuwa rais wa kwanza Afrika na duniani kukubali mwaliko kutoka chama cha upinzani. Wakiendelea kukukashifu na kukunenea lugha mbaya, haki ya Mungu, tutakula nao sahani moja.